Halo mke wangu, ndo wamekuchukua jumla huko da? Yaani mchele wameuchukua na wewe wamekuchukua?
Mwe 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 mwe, baba Mpoki, acha wivu mme wangu. Nakuja hivi, niko njiani. Niombe nifike salama mume wangu, nakupenda. Nimekumisi sana mme wangu. Au umeshatafuta nyumba ndogo? Afu hivi wale kuku uliwakumbuka kuwapa pumba kweli baba Mpoki?
We we we, nitafute nyumba ndogo ili wewe na ukoo wako wote mniroge? Kuku niliwapa pumba mpenzi. Vipi, mmeshaanza safari?
Ndiyo mpenzi, natarajia kufika kesho jioni saa 12. Vipi biashara inakwendaje hapo baba Mpoki?
He, biashara hivyo hivyo tu, wakukopa ndoo wengi, napambana nao tu. Wewe vipi, umeuza mchele wote na wamekulipa?
Ho, pombombo ngafu. Ndiyo, mchele umekwisha na wamenilipa mme wangu. Pesa tayari nimeweka benki baba Mpoki.
Ehe, safi sana mpenzi. Beauty with brain. Ukikaribia kufika basi nitaarifu. Nifunge duka mapema nije kukupokea mpenzi, sawa eh?
Ejo, hey, unavyojua kunijaza sasa. Sawa mme wangu, nitakujulisha.
Jamani, tunakufa! Tusaidie jamani, tusaidie, tusaidie. Watoto wangu watabaki na nani jamani? Jamani, tunakufa jamani.
Iju, iju, jamani, fyofiki kange. Baba wawili wangu, Mpoki wangu jamani. Oh, mwambie nampenda. Jamani ya Mungu. Mungu, nisamee unipokee. Ejo. Ejo. Niko wapi? Kwa nini nasikia maumivu sana kwenye kichwa? Kwa nini nimelala hapa?
Ulipata ajali mpenzi. Tena ilipindukia Uyole. Mmeumia wengi sana. Tunamshukuru Mungu uko hai mke wangu.
Kwa nini unafungua midomo lakini sikusikii unachosema? Mimi mnanisikia? Niko wapi jamani?
He, ujauzito je? Mtoto yuko salama tumboni dokta?
Maji yako tayari mpenzi, tena yanairiki. Nipo tayari, nipeleke kliniki.
Sawa mama Kijacho.
Ugonile Twambombo, karibu mwe, karibu uketi.
Nimekuja kliniki, ni tarehe yangu. Mimi ni kiziwi, lakini nazungumza na kufahamu lugha ya alama pia. Niliomba mkalimani kipindi nikirudi tena. Je, jambo hili lilifanyiwa tena kazi?
Subiri nikakuulizie. Bwana, hiyo habari ya mkalimani nimemuuliza daktari, akasema yeye hana bajeti, itabidi tu huyu dada ajipange kivyake. Kwani si tulisema aje na mme wake safari hii, yuko wapi sasa? Wanaume wengine bwana wanaona la wakiwa wanahudumiwa, lakini wao kutoa huduma wachoyo bure kabisa, hawa wababa wa siku hizi.
Huyo kaka hapo ndio mume wa dada Atuganile. Naona leo ameamua kuja kama tulivyowashauri.
Ugonile Twamanunu, karibu mwe, karibu uketi, tutawahudumia sasa hivi.
Ofisi gani ya serikali inahusika na jambo hili? Mume wangu hawezi hata kutembea na mimi kila sehemu, na yeye na shughuli zake za kibiashara, akikaa na mimi muda wote, sisi nyumba tutalala njaa. Mnatufikiriaje na sisi wanawake wenye ulemavu? Kupata watoto ni haki ya kila mtu pia.
Mnajali vipi mahitaji yetu maalumu mwe?
Sikia nikwambie kitu, mama yeyote mwenye utayari na akili timamu anaweza kuwa mama, na pia ana haki ya kuolewa na kuanzisha familia yake. Ni haki ya kila mtu bila kujali maumbile yao. Lazima kufanyike mikakati kuhakikisha wanapewa uwezo wa taarifa bora na kamili ili waweze kuchunga na kudumisha afya zao wenyewe na afya ya watoto wakati wakiwa na ujauzito, wanapojifungua wakiwa leba, na hata watoto wanapozaliwa, na pia katika kipindi cha kunyonyesha baada ya kujifungua.
Kwa kuwa nampenda sana mke wangu na yuko mbioni kuniletea mapacha, najitolea kuwa mkalimani wake kila siku anapokuja kliniki. Lakini je, vipi kina mama wengine? Halafu hiyo siku ya kujifungua mtaniruhusu niingie leba nikawe mkalimani wake na huko?